Promover TV, a home of testimonies.
Hii ni Promover TV na leo tumeweza kutembelea kwenye moja kati ya makanisa ambayo yanapatikana Dar es Salaam nchini Tanzania. Na tumeweza kufika hapa baada ya mwishoni mwa mwezi wa tatu tuliweza kupata taarifa katika mitandao ya kijamii. Tuliweza kuona kanisa, mtumishi wa Mungu akieleza kuhusu kanisa lake na jinsi ambavyo yupo katika hatihati ya aidha kanisa libomolewe ama deni liweze kulipwa kuokoa kanisa hilo. Na taarifa hiyo ilikuwa ikieleza kwamba mwisho mwezi wa tatu ndipo ambapo makubaliano hayo yanatakiwa yaweze kufikiwa. Sasa sisi kama Promover TV tumeweza kutembelea kanisa hilo na linapatikana Tegeta Chasimba katika jiji hili la Dar es Salaam nchini Tanzania. Tumeweza kumpata mchungaji na ameweza kutusimulia kwa undani zaidi ni vipi imekuwa, kitu gani hasa kimesababisha mpaka kufikia katika hali hiyo. Lakini pia tumeweza kufahamu kwa undani zaidi kuhusu hatima ya hilo kanisa na kuhusu pia uhakika wa hizo taarifa ambazo tuliweza kuzishuhudia katika mitandao ya kijamii ikieleza kuhusu hilo kanisa ambalo linatakiwa liweze kubomolewa. Tunaye mtumishi wa Mungu Mchungaji Emmanuel atatueleza kwa undani zaidi, na mimi ambaye nazungumza hapa nyuma ya kamera ni Jacktan Msafiri. Karibu sana.
Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Emmanuel Edward Sinduije. Ni mchungaji wa huduma ya Ngome ya Makimbilio International Pentecostal Church. Tuko Tegeta na Manga, Dar es Salaam, Tanzania. Nimekuja kwenu nikiwa nina changamoto iliyojitokeza katika huduma. Tulipata uwanja wa huduma na tukafanikiwa kupata neema ya kulipia milioni 18. Gharama ya uwanja ilikuwa milioni 33. Baada ya kulipia uwanja milioni 18, tukabaki tunadaiwa milioni 15 kama kanisa, na mkataba ukawa unasoma tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2024, ndio tumalizie kiasi kilichobaki. Kwa hiyo tulilipia milioni 18 tarehe 15 mwezi wa 5, na tukapewa mkataba wa kumaliza milioni 15 iliyobaki tarehe 31 mwezi wa 3 2024. Kwa kama kanisa, kulingana na changamoto ya kipato cha washirika na kuna baadhi ya vifaa katika ujenzi wa jengo, tuliweza kukopa benki milioni 5 kwa ajili ya kumalizia kwa sehemu ili tuweze kuingia, maana mahali tulipokuwa palikuwa sio kwetu. Kwa mwenye eneo akawa ametupatia mkataba huo, lakini tukawa tumeshindwa kama kanisa kulipia. Baada ya hapo tukaambiwa turudishiwe hela yetu milioni 18. Kwa mpaka sasa kama kanisa hatujui namna ya kufanya, kwa sababu moja ya changamoto kubwa ni kipato chetu, na kama tunavyoelewa kwamba hata ardhi tuliopo ni ardhi ambayo mara nyingi ni ya kipagani kwa asilimia kubwa. Na mpaka sasa hatuna nini cha kufanya. Huduma inatakiwa kuondolewa katika ardhi hii, turudishiwe fedha yetu, au otherwise tuweze kulipia fedha milioni 15 iliyobaki. Kama mchungaji na kama watumishi wa Mungu ambao ni viongozi walioko nyuma yangu, hatuna cha kufanya zaidi. Tumeona ni kuja kwako wewe kama mtumishi wa Mungu na mdau wa Injili kuweza kutusaidia kwa namna yoyote, kwa sadaka yako yoyote, ili kuweza kufikia lengo la kumalizia fedha ya watu. Tulijaribu kumtafuta, tutafuta jitihada za kumtafuta mwenye eneo aliyetuuzia, tukamuomba tuonane naye, lakini akawa amekataa kwa kuonana na sisi. Nilijaribu kumpigia simu zangu akawa hakuweza kupokea, zaidi ya message tu aliyonitumia kwamba hawezi kutuongezea siku hata moja. Lakini mimi nikajaribu kutumia tu hekima, nikamuomba tuweze kutusaidia walau mpaka mwezi wa 8 tuweze kulipia kiasi kilichobaki, tukiwa na Tunazungumza hivyo kwa imani, kwa sababu tunapomtumikia Mungu lazima tuwe na imani pia. Kwa hiyo tukamwomba mpaka mwezi wa 8, lakini mpaka sasa hakuna majibu yoyote ambayo ameyatoa kulingana na ombi letu kama kanisa tulilomuomba.
Na historia fupi mpaka kuja kufika hapa kwenye hii eneo ikoje?
Historia fupi ya kanisa. Kanisa limepitia changamoto nyingi. Tulianza mahali tulipoanzia huduma 2017, tulianzia kwa shemeji yangu ambayo ilikuwa ni nyumbani. Kwa hiyo tulipoanzia pale nyumbani, katika hali ya kuongoza ibada ya jioni, ilikuwa siku ya Ijumaa. Pembeni yetu kulikuwa kuna mganga wa kienyeji alikuwa anagua watu. Sasa tukufahamu kama kuna mganga eneo lile. Vitu vya mganga vikawa vimeungua. Sasa sielewi alikutana na kitu gani. Tuliona tunamaliza ibada inakuja barua. Barua hiyo ilikuwa inashtaki kanisa pamoja na aliyetuweka pale, kwa sababu ilikuwa ni nyumbani kwa shemeji yangu aliyemuoa dada yangu. Kwa baada ya hapo shemeji yangu, kwa sababu ni mtu alikuwa hajaelewa vita vya kiroho vikoje, ikabidi achukue hatua ya kutufukuza tuweze kuondoka. Na sisi wakati wanatufukuza kwenye akaunti yetu kama kanisa, kwa sababu tulikuwa bado tuko kama 18, tulibidi tuchukue hela, ilikuwa ni 700,000 iko kwenye akaunti, tukaichukua kutafuta namna ya kutafuta eneo la kupanga. Lakini katika jitihada ya kutafuta eneo la kupanga tukawa tumekosa. Katikati ya kanisa kulikuwa na mshirika ambaye alijitolea kutupatia eneo kwa muda. Mtoto wake alikuwa na changamoto, alikuwa anakuja naye kwa ajili ya maombi. Mungu akawa amempa neema ya kutembea, kwa sababu alikuwa na changamoto ya mgongo wazi na alikuwa na umri wa miaka kama 4, lakini alikuwa hawezi kutembea wala kufanya chochote zaidi ya kikaa hapo ni amekaa. Lakini Mungu akawa amemponya yule mama, akawa ametupatia eneo na mume wake kwa muda mpaka tukapopata eneo letu. Lakini pia baada ya kuwa tumepata eneo, tulijenga jengo tukakaa almost kama miaka 4 kasoro. Kwa ile miaka 4 kasoro, kilichokuja kutokea, pembeni ya huduma tulipojenga kuwa na mbuyu. Ule mbuyu ulikuwa unatumika kwa sababu ulikuwa unakuja watu pale kuogeshwa. Tukaingia kwenye maombi kwa ajili ya kukata ule mbuyu, tukafanikiwa kukata mbuyu. Kwa vita ilianzia hapo. Baada ya kutoka pale kuingia hapo, vita ikainuka nyingine kwa sababu ule mbuyu ulikuwa unatumika. Na baada ya ule mbuyu kukatwa, niliukata kwa kiasi cha 100,000 kama na 80. Na baada ya ule mbuyu kukatwa, kilichotokea ilibidi mke wa mjumbe alifariki, kwa sababu ni ghafla tu, na ni kama baada ya mke wa mjumbe alifuatia mtu mwingine ambaye alikuwa anatumika kutumia ule mbuyu kwa ajili ya kuogeshea wateja, alikuwa ni mganga wa kienyeji. Na mganga mwingine aliyekuwa anafuata kwa pembeni yetu pia alikuwa kichaa. Kwa vita ikawa imeanzia hapo, na mwenye eneo sasa na yeye alivamiwa akahama kanisani. Waliovamiwa kuhama kanisani ikatulazimu tuondoke, kwa sababu walikuwa wanazungumza maneno ya chini chini pasipo sisi kufahamu kwamba ninataka niwafanyie namna yoyote waondoke, kwa sababu siwahitaji kwenye eneo. Basi tukaendelea kumsihi Mungu nini tufanye. Tukahangaika kutafuta eneo la kupanga, tukawa tumekosa. Lakini baadaye nilikuwa na rafiki yangu dalali ambaye alinionyesha eneo ambalo tulipo sasa. Aliponionyesha ile eneo, ni eneo ambalo tulikuwa tujui hali ya kiroho ya ardhi ikoje na anga hili likoje. Kwa hiyo tukaja kwenye hili eneo. Tulipokuja kwenye hili eneo tukamuomba mwenye eneo tuonane naye, baada ya kuwa tumeambiwa linauzwa milioni 33, na wakati huo kama kanisa kwenye akaunti tulikuwa tuna milioni 2. Kwa baada ya hapo kama kanisa ilibidi tutafute namna ya kukutana na mwenye eneo, tukampata. Na mwenye eneo tulipompata ilibidi sasa tuongee naye kwa namna kwamba atupangishe, kwa sababu huwezi kumwambia unanunua wakati kwenye akaunti ya kanisa una milioni 2. Mwenye eneo bila kusita tulimpata, ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 3 2023. Kwa tukampata, tukawa tumeongea naye, akakubali kutupangisha kwa bei ya 150,000 kwa mwezi, na akaomba tulipe miezi 6. Na sisi tukamwomba ndani ya miezi 6 kwa imani kwamba Mungu anaweza akafungua njia kwa namna ili tuweze kulilipia hata nusu, kwa sababu lengo lake yeye ni tulipie sisi nusu au kumaliza yote.
Kwa hiyo kwa hekima akatupatia mwaka mmoja kwamba nitawapatia mwaka mmoja, taongezea miezi 6. Kwa hiyo tukalipia miezi 6 kiasi cha 900,000. Baada ya hapo akaandika mkataba wa kupanga. Tukaendelea, wakati huo ilikuwa tarehe 16, mbali na pale tarehe 9 tulionana naye kwa ajili ya makubaliano. Kwa hiyo tarehe 16 mwezi wa 3 2023 tukawa tumeandikishana mkataba wa kupanga kwa miezi 12 ambayo 6 aliongeza yeye. Mungu ni mwaminifu, nilikuwa nina uwanja, ilibidi niutoe sadaka kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na uwanja kuna mtu ambaye Mungu alimponya mtoto wake. Baada ya kuwa nimefanya maombi na mtoto wake, Mungu alimponya. Kwa alitoa huo uwanja kama sadaka, lakini na mimi pia nikabidi niutoe kwa ajili ya huduma. Kwa tukawa tumetafuta wateja. Na mbali na hapo, kabla tujafikia katika hatua ya uwanja, tulikuwa tunatafuta wateja kwenye huu uwanja muda mrefu. Almost zaidi ya mwaka mmoja na nusu tupate wateja. Lakini tukamshukuru Mungu, wakati tunapambana, katika kupambana tukawa tumepata mteja milioni 24, akawa amelipa milioni 24. Na kama unavyojua tulikuwa kwenye account na milioni 2 na tumelipa 900,000. Kwa mkononi tulikuwa tumebaki na milioni 1 na 100,000. Tulikuwa na fedha nyingine balance kama 300,000 ambayo tulikuwa nayo mkononi, ambayo ilikuwa bado haijafanya kazi. Kwa tulikuwa na milioni 1 na 400,000, ndio tukaanza ujenzi. Lakini mhasibu wangu ikabidi akakope milioni 2 kwa riba ya 800,000. Wakati huo tunahangaika. Kwa hiyo tukamshukuru Mungu, tarehe 15 mwezi wa 5 tukawa tumeuza hicho kiwanja kwa bei ya milioni 24, tukalipa milioni 18. Lakini baada ya kulipia, au niseme tu nirudi nyuma kidogo kabla tujalipia, mwenye eneo alitupigia simu tarehe 15 kwamba ifikapo Jumamosi, kumbuka tumeshaingia naye mkataba, akasema ifikapo Jumamosi inabidi kama hatujalipa hicho kiasi, hata kama miezi 6 yetu haijafika, yeye ana shida. Kwa atakachokifanya atakuja kuturudishia fedha zetu na gharama za ujenzi. Gharama za ujenzi. Kwa hiyo kitu ambacho kilitokea baada ya hapo, Mungu akawa mwaminifu. Siku hiyo aliyotupigia simu akawa amesema kwa kauli hiyo, lakini sisi tukawa tumepata fedha kwa namna hiyo ambayo tuliuza hicho kiwanja. Tulipo pia milioni 18, akasema mkataba utakuwa ndani ule ule mkataba ambao tulipanga kwamba tulikubaliana tarehe 31 mwezi wa 3 2024 itakuwa mwisho wa mkataba. Kwa hiyo tukahangaika katika endelea kujenga, lakini katika kujenga hii ardhi tuliopo ni ardhi ambayo ni ya kipagani. Hahitaji makanisa ambayo yanaomba, hahitaji makanisa ambayo yana nguvu za Mungu. Kwa hiyo tulianza kupambana na vitu vya ajabu. Tulianza kupambana hali ambazo tumezipitia changamoto nyingi. Moja wapo ya changamoto ni imejengwa jengo hili na mafundi watano. Fundi wa kwanza alishindwa akaondoka, na huyu fundi wa kwanza aliacha fedha. Alilipa fedha nusu nusu, akasema haitaki. Tulipomuuliza nini changamoto, akaweza kutuambia. Fundi wa pili naye alikuja kujenga, alianza kujenga tofali 70 kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Na fundi wa tatu naye alikuja, aliishia kujenga tu msingi pia wa huku juu madhabahuni, kwenye madhabahu ya kanisa, naye akaacha akaondoka. Lakini fundi aliyefuata alikuwa ni mchungaji msaidizi ambaye naye pia baada ya kujenga mpaka leo hatupo naye kanisani, alikimbia. Kwa hiyo fundi wa tano yeye aliweza kujenga baada ya maelekezo ambayo niliingia kwenye maombi pamoja na timu ya waombaji, tukaelekezwa namna ya kufanya. Lakini tulivyofanya yale maombi, mjumbe alinifuata ambaye inasadikika ndiye alizindika ile eneo. Baada ya kuwa vitu vyote vimeshindikana, akaniambia wewe ni dogo, ili ni anga lingine. Kwa mimi sikukata tamaa kwa sababu namuamini Mungu na ninaamini kwamba Mungu ana nguvu kuliko mtu yoyote. Kwa baada ya hapo, jirani mmoja aliniita kama mchungaji akaniambia kitu ambacho nashangaa ni hili eneo kuwa linajengwa. Kwa hiyo tukawa tumemuuliza kwa sababu gani? Kaniambia eneo hili halijajengwa muda mrefu kwa sababu hata Waarabu walikuja kutaka kulinunua kwa ajili ya kujenga msikiti, lakini wakawa wameshindwa kujenga msikiti. Kwa ufupi ni eneo ambalo lilikuwa limezindikwa, ni eneo ambalo lilifanywa vitu vingi kwa sababu mnunuzi wa kwanza alifariki. Baada ya huyu mmiliki wa kwanza alivyofariki, kuna mnunuaji wa kwanza alifariki, lakini mnunuzi wa tatu hakuweza kumaliza kulinunua, alilipia na yeye nusu, Baada ya hapo akamrudishia fedha zake, wakawa wamemuondoa. Kwa mimi ni mnunuzi kama wanne ambaye nilivyokuja kwa ajili ya kujenga madhabahu ya Mungu tulilipa kiasi hicho cha fedha. Kwa hiyo kwa ufupi tumepitia changamoto ambazo ni nyingi nyingi katika mji, kwa sababu ni mji ambao hauhitaji injili. Ni mji ambao una wapagani na waganga wa kienyeji, kwa sababu hata kule chini tulipokuwa kabla tujaja hapa walishakufa wachawi wanne. Kwa hiyo waliwacha mpaka zana zao waliwahi kuziacha baada ya kuwa wamepambana na Mungu, lakini Mungu akawa amewaaibisha. Kwa hiyo kwa ufupi, kwa historia ya kanisa kwa ufupi sana ni hivyo.
Ni muda gani mpaka sasa hivi mko hapa?
Mpaka sasa tumetoka mwezi wa 9 tarehe 16 2023. Kwa hiyo almost ni miezi 8 kasoro siku kadhaa, kwa sababu leo tukizungumza tarehe ya leo ni kama bado siku 10 tutimize miezi 8.
Na huduma kama kanisa ni muda gani?
Huduma mpaka sasa ya huduma ina miaka 6 na miezi kama 4. Ndio.
Kama kanisa mmepanga nini na plani B gani iwapo haitapatikana hiyo fedha tegemeo?
Mpaka sasa tumejitahidi kwa kadri ya akili za kibinadamu. Tulifanya harambee moja ambayo imefanyika juzi juzi mwezi wa 3 huu ambao ulikuwa ndio mwisho wa mkataba 2024. Fedha iliyopatikana ni 900,000 tu. Kwa hiyo hata viongozi waliwaza sana, sasa tunafanyaje ikiwa kama unavyojua mazingira tulipo ni mazingira ya watu wa hali ya chini, na ni wachache ambao wana moyo wa kufanya. Wachache ambao wana moyo wa kufanya kwa ajili ya huduma, hasa katika mazingira, na kama unavyoelewa kwamba vita iliyopo kubwa. Kwa hiyo kama kanisa mpaka sasa hivi tumesema tunaliacha mikononi mwa Mungu, kwa sababu hatuna namna nyingine. Hatuna fedha, na fedha iliyoko tu kwenye akaunti 900,000 mpaka sasa. Hatuna namna nyingine. Namna nyingine ambayo tulionayo tulijaribu kuwaza na watumishi wengine, nikiwa na maana viongozi wa kanisa, ni harambee. Lakini kama tumepiga picha harambee moja wapo, kama tumefanya tumepata 900,000, je, tukifanya harambee nyingine ni uwezekano wa kupata milioni 15 kwa haraka? Na mpaka sasa tunawaza hatuna namna ya kufanya, hatujui tunafanyaje.
Jumla pesa ambayo inatakiwa ni kiasi gani?
Mpaka sasa fedha inayotakiwa ni milioni 15. Lakini pia kuna fedha ambayo baada ya kulipia milioni 15 kuna square mita za kulipia serikalini ili kuweza kukabidhiwa kupata hati ili kuwa kama mmiliki. Kwa moja ya square mita ya eneo hili ni square mita 600 kama na 48, na square mita moja katika eneo hili ni 6,500. Ukifanya approximation ukafanya 6,500 mara 644 inakuja takriban kama milioni 4 kama 186,000 ili kuweza kulipia. Kwa hiyo yani changamoto ziko, tuseme moja wapo ni hiyo kulipia eneo milioni 15 ili kuweza kuliokoa kanisa kuto kuondolewa, maana hatuna pa kwenda. Kwa sababu hata kama tukisema kesho anakuja, mpaka sasa hivi amekaa kimya, tujue anawaza nini. Tumemuomba tuvumilie mpaka mwezi wa 4, lakini bado hajatoa jibu mpaka sasa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi maximum tukipata milioni 19.5 tunaweza kuliokoa eneo, kwamba tutalipia milioni 15 kwa mwenye eneo, alafu milioni 4 ni kwa ajili ya kulipia siku ya mita ya serikalini ili uweze kupata hati miliki ili iweze kusoma jina la kanisa.
Na mmiliki anasema msipolipa hatima ni nini?
Mmiliki anasema tusipolipa, yeye kwa sababu amesema ni mfanyabiashara na milioni 18 anayo mikononi. Kwa hiyo hatima ya kuto kulipa, maana yake amesema hatima yake ni sisi kuondoka. Yeye hajui kwamba kwa sababu makubaliano yetu ya mkataba yameshaisha. Kwa amesema hatima ya hili ni sisi tuondoke kama tutashindwa kulipa.
Na atarudisha.
Atarudisha, amesema yeye fedha anayo. Kwa hiyo yuko tayari kuirudisha, kwa sababu makubaliano ni kwamba sisi tulipe, mkataba unazungumza tulipie, mkataba mwisho ni tarehe 31 mwezi wa 3 2024. Na kwa jitihada sisi tumepambana mpaka leo kama kanisa, na kama unavyojua kwamba washirika walioko ni hali ya chini, mpaka wengine wamefika hatua wameondoka, kwa sababu imekuwa ni changamoto. Kwa sababu wamekuwa ni watu ambao kila siku michango na mchangisha mtu anashindwa sasa kuabudu. Matokeo yake ni mtu sasa anawaza michango na hali yake ya kiuchumi iko chini. Mimi nadhani moja ya support kubwa anaweza kutusapoti kifedha, tuweze kupata fedha kwa ajili ya kulipia, kwa sababu moja hitaji kubwa ni fedha. Kwa sababu mimi ninaamini Kwa idadi ya washirika nilionao na mpaka jengo kama lilivyo hivyo unavyoliona, ni washirika waliopambana kufikia hapo. Kwa nadhani amani yetu kubwa ni eneo likilipiwa, tukipata fedha ya kulipia tunaweza kuliendeleza kanisa taratibu taratibu, lakini tuwe na uhakika kwamba ardhi ni miliki ya kanisa.
Sawa, basi hebu tupatie namba ya M-Pesa ambayo watu wanaweza wakawasiliana na wewe, lakini pia wakachangia.
Asante. Namba za kuchangia, namba ya M-Pesa ni 0742 09 55 99, na namba nyingine ya Tigo ni 0672 05 55 99. Pia kuna AirtelMoney. AirtelMoney ni 0789 95 05 80. Hizi namba ambazo mtu yoyote anaweza kuzitumia kwa ajili ya kutuma mchango au sadaka yake kwa ajili ya kutunyanyua.
Majina yanakuja nani?
Majina yanakuja Emmanuel Edward Sinduiji.
Neno la mwisho la kumwambia yule ambaye amefuatilia taarifa hii, unamwambia nini?
Neno la mwisho la kusema juu ya huyu anayenifuatilia na anayenitazama, Mungu ambariki katika hicho ambacho anafanya kama sadaka, na Mungu amkumbuke katika ufalme, kwa sababu sio wote wenye moyo kama huo, lakini Mungu ambariki sana yeye aliyeguswa na taarifa hii na yeye ambaye atalipokea kwa uzito na kutunyanyua. Mungu ambariki na Mungu amtendee mema katika hatua na kazi zake za mikono yake na biashara zake zote na huduma anayoifanya. Ya kanisa letu la ratiba za ibada, tuna siku ya Jumanne ni siku ya kuonana na mtu mmoja mmoja, kwa wale wenye shida, wale wenye shida binafsi, wale wanahitaji maombi binafsi. Lakini pia Jumatano tuna ibada ya mafundisho neno la Mungu na maombezi. Ijumaa pia tunakuwa na ibada saa 10. Jumatano ni saa 10 na Jumanne pia tunakutana hapa, wale mtu mmoja mmoja anakutana na mtumishi wa Mungu au tunakutana na mimi saa 6 mchana mpaka saa 12 jioni. Jumatano ni saa 10 pia mpaka saa 12. Ijumaa pia tunakuwa kila Ijumaa tunakuwa na mikesha. Mkesha baada ya ibada ile ya saa 10 mpaka saa 12 tutakuwa na mkesha ambao ni saa 4, saa 4 mpaka saa 11 alfajiri.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.